Lakini pia nikiwa kama katibu wa Jumuiya ya Maridhiano, Amani na Masuala ya Kidiplomasia mkoa wa Kigoma na katibu wa dini mbalimbali mkoa wa Kigoma, napenda kutumia fursa hii adhimu na maridhawa kutoa shukurani za pekee kwa Chama cha Waandishi wa Habari mkoa wa Kigoma kwa kutupa mwaliko huu. Nimesimamishwa hapa kwa lengo la kusoma dua ya ufunguzi katika tafrija hii. Lakini kabla sijasoma dua, nitumie walau dakika mbili kuelezea namna ambavyo sisi kama viongozi wa dini tunatambua na kuthamini na kujali mchango mkubwa ambao unaendelea kutolewa na vyombo vya habari, tukizingatia kwamba miongoni mwa mambo muhimu kabisa ambayo yanayofanywa na vyombo hivi ni kutengeneza uelewa kwa wananchi pamoja na jamii nzima kwa ujumla, ili waweze kujitambua nini wanachotakiwa kufanya. Lakini pia kupitia tasnia hii ya habari imekuwa mstari wa mbele kutoa ushirikiano mkubwa kwa viongozi wa dini kuhakikisha kwamba ile dhamira yetu ya kutengeneza amani katika majali zinazohusu jamii yetu zimekuwa zikifika kwa usahihi wake. Hii ni wazi kwamba tunaonyesha mabadiliko ambayo kupitia chombo hiki cha habari yawezekana tukapata jamii iliyokuwa bora. Wa maadili ambao unaendelea kutokea katika jamii yetu. Hivyo basi, kama viongozi wa dini tunapenda kuwahimiza na kusisitiza kwamba juhudi mnazozifanya basi ziendelee kufanyika katika kuhakikisha kwamba watu wanabadilika kutokana na hali ambayo tunayo kwenda nayo na mahitaji ya nchi yetu. Hivyo basi tuombe kwa pamoja. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako na utashi wako na utukufu wako,